Mtazamaji wa Singida Online TV, hawa mbele yako ni mashabiki wa klabu ya Singida Black Stars ambao wamewasili leo hii katika jiji la Mwanza, Rock City. Ni yote ni kushuhudia mtanange maridadi kati ya Pamba Jiji dhidi ya Singida Black Stars. Ikumbukwe Singida Black Stars amecheza michezo mitatu na ameshinda yote na yupo kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara, na yeye ndio anaongoza ligi na anaongoza kwa alama 9. Amecheza michezo mitatu na yote ameshinda. Pamba Jiji amecheza michezo mitatu lakini amesuluhu yote. Michezo miwili amecheza nyumbani na ameshindwa kupata nafasi. Endelea kufuatilia Singida Online TV kwa habari zaidi.
Bwana nitaga Dafi Nyandekwa. Napatikana stendi kuu ya Misuni, ila kwa sasa napatikana CCM Kirumba Mwanza. Bwana, matarajio yetu sisi ni ushindi. Yaani kilichotutoa sisi Singida hapa, tumekuja kuchukua ushindi, pointi 3 ndio muhimu. Maana hatujaja kushangaa majengo, hatujaja kushangaa sio kiwanja, kila kitu tunavyo Singida. Kwa hapa sisi hapa baba, sisi tunahitaji pointi 3. Tunataka tuendelee kukaa kileleni huko. Yaani makoti, tunataka tuongeze makoti. Yaani mimi na uhakika, yaani hizi timu hizi sezi ya kati hizi zitatusamee baba. Kwa wachezaji tulionao, kuna wachezaji wenye quality, kuna Adebayo, Victor Adebayo bado hajacheza kabisa yule, yani amekaa ameweka mguu nje kule. Kuna mashine bado ambazo zimesajiliwa zimekaa tu hazichezi. Kwa hiyo tuna kikosi kipana na tuna uhakika. Ndio maana tumetoka Singida, tumeacha kazi zetu, tumekuja kusupport klabu yetu na tuna imani na wachezaji wetu, na nategemea hapa baadaye hapa tunamsha shangwe la kurudi Singidani na pointi 3 muhimu.
Kikubwa ambacho kimetuleta huku ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, na kwa aina ya kikosi hiki, kama mambo yakienda vizuri, nafikiri point 3 itakuwa ni muhimu sana. Lakini wazo langu mimi kubwa sana, pamoja na kukaa kileleni, lakini kubwa ni kulitoa lile kombe Dar es Salaam lije mikoani. Ni nani tuhakikisha tusipowasumbua basi tunalitoa lile kombe Dar es Salaam. Yaani katika zile tatu bora juu pale, sio tatu bora, kombe tulitoa ile. Sasa imetosha kubaki Dar es Salaam, ile kombe lije huku mikoani.
Kiukweli nguvu inakuwepo ni kubwa sana kwa sababu kwanza Singida msimu huu tumejipanga. Singida Black Stars tumejipanga, tuna timu nzuri. Kwa hiyo mpaka sasa tuna timu 9 na ndio tuna pointi 9 na ndio tunaongoza ligi. Kwa hiyo kiujumla, tunataka tuonyeshe miujiza msimu huu. Tunataka kombe lije katikati ya Tanzania ndani ya mji wa Singida. Kwa hiyo Singida Black Stars tuko vizuri, na kwa kushirikiana na wachezaji wetu, mashabiki wetu, tumeamua tuwe pamoja ili tuweze kuifikisha timu pale ambapo tunatakiwa kufika kwa pamoja.
Bwana, mimi naitwa Juma Salum, mwenyekiti wa tawi la Majengo. Nashukuru Mungu tumefika salama Mwanza. Tumeingia muda hii ya saa 12. Safari imeanza saa 4 usiku, tumetembea usiku, tumefika salama. Ni jambo la kushukuru. Kiloba kazi moja ni kuisubiria timu saa 8 tuisapoti kwa nguvu. Viongozi wa timu safari wapo karibu na sisi, na sisi tumehamasika. Ndio maana tuko wengi safari, tumekuja gari mbili. Bwana, sisi ni yetu, tubaki kule kule. Tuna pointi 9, nataka tuongeze pointi 3 iwe 12. Ni hakika safari hii hashuki mtu. Tutapambana. Tuna wachezaji imara, wenye nguvu, wenye hari. Nategemea tutapata ushindi na tubaki kileleni. Naam.
Mimi ni Hamisi Shaban. Hamisi Shaban. Nashukuru tumefika salama na tuko Mwanza sasa hivi. Matarajio yetu ni kupata pointi 3, turudi na ushindi. Ndiyo.
Mimi Fadhili Asmani ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Singida Black Star. Kuelekea mechi ya Pamba Jiji, mechi ya baadaye saa 8. Kwanza sisi kama mashabiki tumejipanga sana kwa sababu baadhi ya wachezaji wetu na timu yetu benchi la ufundi lolote. Tumekuja hapa Mwanza kuchukua alama tatu muhimu sana. Tunaamini mchezo wa leo utakuwa mgumu sana. Pamba Jiji wako vizuri na Singida pia wako vizuri. Kwa hiyo tumekuja kuchukua alama tatu. Tumetoka Singida, safari ndefu kweli kweli. Kutoka Singida mpaka Mwanza yani kilomita 400 kadhaa. Sasa hatuja huku Mwanza kutalii, tumekuja Mwanza kuchukua alama tatu na tuwe tunaye Singida alama tatu muhimu sana Singida.
Salim Saidi kutoka Singida Big Black Star. Shabiki wa Black Star ya. Tumekuja Singida kwa mori mkubwa kwa ajili ya kutafuta alama tatu za muhimu sana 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 ili tubaki kule kileleni. Chetu cha msingi ndio hicho.
Matarajio yenu?
Ni kubaki kileleni brother.
Mpaka point tatu na muhimu, hamna cha draw wala cha kufungwa. Ni lazima tuwafunge goli 2 na kuendelea.
Kwa hiyo leo mnaondoka na magoli mangapi?
Hiyo haishuki brother. Hiyo haishuki, goli 2 na kuendelea baba.
Mwaka huu uhakika tumekuja kama unavyoona kwa kishindo. Mwanza ni nyumbani, ndio maana tumekuja mazingira haya. Tuna takriban ya miaka 10 huwa tuko maeneo haya hapa. Kwa hiyo Mwanza ni nyumbani, hatuna uoga wowote, tumekuja kupambana. Tuna kikosi bora, yani tuna kikosi bora ambacho tuna uhakika mwaka huu wa kombe la Azam nani CRDB au NBC. Yani swala la kwenda kimataifa hilo ndo siongee kabisa. Yani tunaenda kuchukua ndoo.
Unazungumzaje mechi ya leo Pamba Jiji dhidi ya Singida Black Stars?
Kwenye makaratasi Pamba Jiji underdog. Kwa kikosi ambacho sisi tunacho na Pamba Jiji ni vitu viwili tofauti. Sisi tuna quality ya wachezaji bora barani Afrika.
Kwa hiyo leo mnatarajia ushindi wa goli?
Wachezaji brother, hawa watoto sisi mida fulani tu mapema tutakuwa na shangwe mida ya saa 10 ya kuelekea Singida na pointi zetu 3. Tarehe 29 tunamkaribisha JKT Tanzania pale, anakula vyake. Tunaendelea kusimama kileleni.
Matarajio yetu katika mchezo huu wa Pamba Jiji, tunachofuata huku ni pointi 3 tu, hamna kitu kingine zaidi ya pointi. Tuna pointi 9 mpaka sasa, tumeshinda ugenini mechi 2, tumeshinda nyumbani mechi 1, na hii ni ya ugenini tena, lazima tupate pointi 3.